Yesu yu pekee, yu pekee, hapana Mwokozi kama Yesu. Yu pekee, yu pekee, Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee, yeye anaye sifa ni Yesu, yu pekee, yu pekee, ndiye aliye mnyenyekevu, yu pekee, yu pekee, Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana, hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee, Yesu pamoja nasi daima, yu pekee, yu pekee, kwa usiku aleta salama, yu pekee, yu pekee, Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza.
Ni watu wachache tu, ni wanafamilia tu.
Hapana, hapana rafiki kama Yesu, yu pekee.
Wakimaliza familia nadhani itatosha. Tukisema wote tuje hapa inakuwa sio sawasawa. Kwa hiyo tunaomba tu wanafamilia pamoja na baadhi ya watu. Baada hapo tutakuwa sisi wengine tusubiri. Ni wanafamilia tu pamoja na watu wachache. Baada ya hapo zoezi hili litakuwa limekwisha, na baada ya hapo mchungaji wa kiroho ataendelea na zoezi jingine, alafu tuingie kwenye wanamaliza kutoka familia na kuja viongozi wao watatu, kwa sababu hata mpaka hapa tumefika, maana yake wote tumezika. Sadam na Wanda. Baada ya hapo nadhani sasa wanatosha jamani, watu wetu tunaomba mtusaidie, watu wa protocol, watu wa itifaki, tunaomba mtusaidie. Wakimaliza hawa wao wa mwisho, alafu tupate baadhi ya viongozi wetu ambao watakuwa wanafuata. Nadhani baada ya hawa ni mwisho, tutasitisha kwa sababu tukisema wote tuje hapa tutakuwa asante. Hawa ndio itakuwa wa mwisho, hawa ndio itakuwa wa mwisho. Sisi wote wengine nafikiri mpaka hapa tumeshazika. Sasa naomba viongozi, naomba tuje Dr. Shengoma, Dr. Mapana na dadangu kutoka COSOTA Doreen, tunaomba tusogee hapa kwa uchache wetu, bila kumsikiza Rais wa Filamu Tanzania pamoja na Rais wa Shirikisho la Sanaa za Maonyesho Cynthia Njewele, tunaomba tupitie kwa kule. Wanakuja sasa ni viongozi wetu ambao watawakilisha kupitia pale Dr. Shengoma, nachota mchanga hapo kidogo, Dr. Mapana, ndugu yangu Gervas Kasiga, asante Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania, waziri naye yuko hapa, ndugu yangu Ima naye mkuja, mtendaji mkuu kutoka COSOTA Dango Doreen yuko hapa, pamoja na Rais wa Shirikisho la Sanaa za Maonyesho Cynthia Njewele.
Baada ya hapo, nadhani sasa nitamruhusu kiongozi wangu wa kiroho ataendelea na itifaki inayofuata. Wakimaliza viongozi wetu hao, nadhani sasa mchungaji wangu wa kiroho, kiongozi wangu utaendelea na itifaki inayofuata. Nadhani tuendelee sasa.
Asante. Basi naomba tumalizie malizia nusu ya mwisho ili tuendelee na utaratibu wa mwisho. Asante.
Wale wenye mashada simple, naomba uniandalie ile karatasi. Wale wote wenye mashada ambao wameandika majina yao, mchungaji akimaliza hapo tutaendelea zoezi linalofuata.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kujitegemea wewe, umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora. Nasi tunajua kuwa umetuachi ukashindwe na Mungu na huzuni ya mauti. Kufa kwa mwana wako Yesu Kristo na kumfufua umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo na nguvu za shetani dhambi. Tunakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusitishwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.